Hello, habari, natumaini uko poa sana. Leo ni Novemba 17 mwaka huu hapa wa 2025, ikiwa ni tayari lile baraza la mawaziri limetajwa na mimi niko hapa live kukuletea baraza hilo. Hivi karibuni, kama ambavyo unajua, uteuzi wa waziri mkuu ulifanyika na baadaye tukashuhudia uapisho huo wa waziri mkuu ambaye kwa wasiomfahamu waziri wetu mkuu ni Dr. Mwigulu Nchemba. Sasa basi, lile baraza ambalo lilikuwa likisubiriwa sana la mawaziri ambao wanakuja kuongoza kwenye serikali yetu hii limeanza kutajwa na kutangazwa rasmi. Teuzi ya kwanza ikiwa ni hii hapa ya Ridhiwani Kikwete ambaye huyu atakuwa waziri wa utumishi wa umma. Teuzi hiyo imefanyika leo rasmi kabisa Novemba 17. Na sasa tunaendelea na pia ndugu Mheshimiwa Lukuvi, yeye ameteuliwa kuwa waziri wa sera, ambapo huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Isimani mkoani Iringa. Kwa hiyo ndugu William Vangimembe Lukuvi huyu ndiye waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu. Hongera sana kwa Mheshimiwa Lukuvi. Uteuzi umepita huo leo Novemba 17. Na sasa hivi tuko kwenye sekta ya michezo ambapo Dr. Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kumteua Profesa Palamagamba Kabudi kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia Hamis Mwinjuma aka Mwana FA kuwa naibu waziri, na pia naibu waziri wa pili akiwa ni Paul Makonda kwenye wizara hiyo hiyo ya michezo. Najua unafahamu kwamba wizara hiyo hapo ni wizara pana na nyeti, hivyo ndio maana wameweka manaibu waziri wawili. Hivyo basi endelea kuwa pamoja na mimi, subscribe, like na kucomment. Hapa tunaendelea, tuko upande wa mawaziri wa elimu na ambapo rais wetu Samia Suluhu Hassan amemteua Adolf Mkenda kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini pia amemteua Wanu Hafidh Ameir kuwa naibu waziri wa wizara hiyo ya elimu. Huyu Wanu ni mtoto wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hongera nyingi na pongezi kwenda kwake yeye, ameweza kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa elimu. Na sasa tupo kwenye wizara ya afya ambapo ndugu Mchengerwa ambaye huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Rufiji ambaye kwa majina anaitwa Mohamed Omar Mchengerwa, yeye ndiye amekuwa waziri wa afya. Hongera nyingi sana kwake Mchengerwa, hakika ameweza kuendelea kuwa waziri. Sasa hapa pia tupo kwenye wizara ya mipango na uwekezaji ambapo ndugu nani Kitila Mkumbo, yes, huyu bwana Profesa Kitila Alexander Mkumbo ndio waziri wa ofisi wa mipango na uwekezaji. Waziri wa ofisi ya mipango na uwekezaji ndio ndugu Alexander Kitila Mkumbo huyo. Hongera sana kwake yeye. Lakini pia tunaye hapa wizara mpya kabisa ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuiteua wizara mpya na ameweza kuibuni, hii ikiwa ni wizara ya vijana, ambapo kwenye wizara ya vijana teuzi hii imemdondokea Mheshimiwa Joel Nanauka kuwa waziri wa vijana. Habari kubwa hapa kwenye teuzi hii hapa ni kwamba ofisi hii hapa haitakuwa na naibu waziri kwa sababu hii wizara iko chini ya ofisi ya rais. Kwa hiyo watakuwapo hakuna wa kumsaidia, bali atakuwa yeye waziri kama waziri ambaye ndiye mteuliwa Joel Nanauka. Hongera nyingi kwake. Sasa tupo kwenye ile wizara ya maendeleo ya jamii, na kama unavyojua mama yetu Dr. Ndugu Dorothy Gwajima, hii wizara imemfiti sana, na mama yetu Samia Suluhu Hassan ameona kwamba ni heri akaendelea na wizara hii hii. Kwa hiyo hongera nyingi kwake mama yetu Dr. Gwajima. Tutaendelea hivi punde kukuletea baraza zima la mawaziri, hivyo wewe cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment waziri gani ambaye umeona anafaa kuwepo kwenye hiyo wizara husika. Na hongera nyingi kwa serikali yetu.